Sijui tuseme kwamba ilikuwa ni ukarimu wa namna ama mapenzi ya namna gani, sijui. Maana unaweza kukuta Waarabu wawili ama watano wanapewa karibuni watu 150, ambaye wakati huu karne hii mlionayo, hata kama na bunduki kufikia askari wawili wabebe watu 50, wanajua na makosa makubwa bana, wanakuambia kwa ataua umoja ama wawili, wengine na wao watakuwa wameshasalimika, wameshawanyang'anya na silaha zao. Lakini wakati huo kitu hicho kilikuwa hakipo.
Ilikuwa kwamba watu wanaamua tu,
Kwanza we mwenyewe ukirudi, mzazi wako mwenyewe atakwambia,
kwa nini umerudi?
kwa nini umerudi sasa hivi? Potea, usije kuniletea matatizo kwa kiongozi
Lazima ufanye. Kwa hiyo kulikuwa kuna nidhamu ya viongozi.
ya hali ya juu.
Mtemi akisema kitu hakuna kubisha.
Amesema hakuna kupinga.
Sasa inakuwaje sasa hivi kiongozi anasema wa serikali kwamba wananchi msifanye hivi, alafu unakuta wananchi wanamgeuka wanafanya hilo jambo? Kwa nini? Inakuwaje sasa hivi? Inakuwaje sasa hivi kiongozi wa sehemu fulani wa serikali anasema kwamba wananchi msifanye hivi, lakini wananchi wanakengeuka wanafanya hivyo? Kwa nini?
Naam, kitu hicho kijana wangu, mimi naweza kufikiria zaidi mambo mawili. Kwanza ni uelewa ama kusoma, maana mtu unapokuwa umesoma lazima unaona unasoma vitu tofauti tofauti na jinsi unavyofikiria wewe. Alafu cha pili, unaweza kukuta mtu anaweza kukwambia mimi nataka hivi, lakini kwa muono wako wewe kule anakokuelekeza yule siko, lazima hapa shilingi isimame. Wewe utataka hivi, mimi nitataka hivi. Hata ukiwa ni kiongozi, kwa sababu una ile kusoma tayari umeshajua sheria, anajua kama humpeleki popote, sheria itamlinda. Sasa enzi hizo hivyo vitu vya kusema kwamba ni sheria ni nini vilikuwa havipo. Kijana wangu, mtemi ama baba anavyosema, basi wewe kijana lazima utii nilivyozungumza, hata kama vile unajua kama hii kwangu ni mzigo, lakini utaubeba jinsi unavyotaka.
Babu.
No. Yani utasema kwamba kwa heshima ya baba mzazi ameshasema lazima utii hivyo enzi hizo, lakini hivi sasa uko tayari kuniambia baba, siko hivyo, ni 1 2 3 ndio inatakiwa ifanyike. Lakini enzi hizo hazikuwepo kitu kama hicho kumjibu mzazi wako. Akishasema ni amri, sio ombi. Amri hii lazima itekelezwe. Ndio unakuta, ndio nimekwambia usawa kwamba Waarabu watano nakuta wanachukua watu 50 kutoka maili zote kutoka Ujiji hadi Bagamoyo kwa sababu ya nidhamu. Hata akifa basi inakuwa imelazimu muda wake umefika. Maana wengine sio kwamba walikuwa nakufa kwa kusema kwamba ni muda wao. Wengine walikuwa nakufa kwa ajili ya mateso ama safari ndefu na nini, huduma hakuna, unauma hupata dawa ya kusema kwamba hii itatuliza maumivu, hakuna. Kwa hiyo wengine walikuwa nakufa kwa njia za namna hiyo, kwa sababu huduma ilikuwa ni duni, haipo.
Hapo tumeongelea upande wa wananchi kwamba wanadharau viongozi wao.
Naam. Naam.
Unalinganishaje wafalme wa zamani hawa ambao walikuwa wanaruhusu watu wao wauzwe kwa sababu ya uchu wa kupata vitu na viongozi wa Kiafrika wa sasa hivi ambao wanaruhusu mali zao, yani wanakuwa na mali nyingi afu wananchi wao hawafaidiki kitu?
Wanakuwa maskini.
Unalinganishaje hali zote hizo mbili?
Kwa kweli ukiangalia kwa undani zaidi, ukisema kwamba nataka kulinganisha haya mambo mawili ya zamani ya sasa, kweli kila unajua wanasema kwamba penye faida hasara ipo.
Kabla sijazungumza vizuri, wengi huwa wananiuliza maswali, je, huyu bwana Livingstone ama kuwepo kituo hiki kinatusaidia nini wa Tanzania? Nawaambia vijana, penye hasara na faida ipo. Kama kutanguliza hasara, basi faida utaitanguliza na baadaye na hasara itakufuata. Nawaambia usawa jamani, Livingstone ni kusema kwamba Livingstone kama Livingstone ama kituo kuwepo hapa, naweza kusema kwamba kina manufaa tena makubwa sana sana, hasa leo wamanihi wazungu wanatoka huko watokako, wanakuja hawana kitu chochote, bali wanakuja na pesa zao. Vyote wanavyovinunua hapa, iwe chakula iwe ni maji, ni vitu vya Tanzania. Kwa hiyo pesa inaingia kwa Watanzania. Leo wazungu wametoa pesa, ama serikali tusema kwamba imetoa pesa, si kusema kwamba ile pesa iliyotoka huko Ulaya ama Dar es Salaam ndio kuja kujenga hapa. Hapana, waliojenga ni Watanzania wanaozunguka eneo hili hili la Ujiji. Mfano kama kituo hiki, wale wazungu UNESCO, maana hii imejengwa kwa msaada wa UNESCO, wao walitoa ni pesa na wania yao walikuwa nataka hiki kituo kiwe na hospitali, zahanati na huduma zote ziwe zinapatikana humu katika kijiji nani fence hii ama kituo hiki kupitia jina hili la Livingstone, wafaidike wenyeji wanaozunguka mazingira haya hapa. Hawa wananchi, hii yote hii migazi yote hii ni mimi ndio nimesema peke yangu.
Ndio umepanda hii.
Mimi hii miti yote unaiona nimepanda ni mimi. Vyote hivi naviona. Serikali, wizara ilituma pesa kugonaize wananchi wote, kuwalipa fidia hiyo migazi na ni maana kila zao lilikuwa na bei yake. Mimi nisimamia mpaka yoyote alikuwa na zao hapa akapata haki yake. Hakuna mtu aliyogogora wala kufanya nini, wote walipata haki zao kulingana na jinsi nilivyokuwa nataka nikamilishe lengo alivyokuwa nataka wale wakubwa zangu wa kazi. Unaona? Sasa basi hawa waliofaidika, baadhi ya wenyeji walishukuru kwa sababu hata ile michikichi yao ama ile migazi yao ilikuwa haipambi tena. Hiyo ni faida ya nini? Ya hii kituo cha Livingstone. Leo wazungu hawa wanatoka huko wanakuja kukempu hapa siku mbili siku tatu, sema tu inakuwa wanakosa chakula, maana walikuwa na wale wazungu hao walikuwa wanataka ijengwe hosteli humu, wao wanakaa humu, wanalala humu. Hawa watu walikuwa wanataka humu kuwa na vitu mbalimbali, kiwe ni kituo cha kitega uchumi tuseme, kila huduma zozote ziwe zinapatikana humu na wananchi wanakuja kutembelea humu, wanaingiza pesa. Lakini hii yote ni sababu ya Livingstone. Kwa hiyo ndio huwa anasema kwamba penye hasara na faida ipo.
Kwa hiyo sasa viongozi wale watemi wa zamani na wa Kiafrika.
Ndio nilikuwa nataka sasa ukilinganisha kusema viongozi wa zamani na sasa, naweza kusema kwamba kwa mimi mwenyewe, kwa upeo wangu ama kwa mtazamo wangu mimi, kulingana na mambo yaliyoko hivi sasa, naweza kusema zamani kidogo kulikuwa unafuu.
Karibu.
Kusema kwamba kulikuwa na unafuu ni hivi kweli, zamani mwami ama kiongozi ukishatenda yale anayetaka yeye, basi uko huru, hubugudhiwi na mtu wala hata kudhurumu kusema kwamba fulani aje gabewe nani. Mradi umeshatimiza yale kiongozi wako ama chifu wako anayetaka, umeyakamilisha, unakuwa uko huru. Tofauti na hivi sasa, kuna wakati unaweza ukafanya hili pamoja na kufanya, lakini bado unafanyiwa mengine tofauti. Mfano leo mimi wengi huwaga unakuta nimekulia hapa, sawa, nimekulia hapa, ambayo mimi binafsi ninachoona sio kizuri. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, yani shughuli zangu zote mpaka barehe yangu ni hapa.